Unajua wale waamuzi walikuwa wanaamua mambo kwa njia ya ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Wakishaamua yale mambo, wanaenda wanatoa sadaka, na huku wamemnyanyasa mjane. Wanaenda wanatoa sadaka huku wamemnyanyasa yatima. Wanaenda wanatoa sadaka huku wamemnyanyasa ndugu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua wao wanaona nikishakosa nitaenda kutolea Bwana nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta na hata sasa kuna watu wako makanisani na hiyo neema ya hao watu wa Sodoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu mtu anaona hata kama katikati ya wiki nimekosa, nikienda Jumapili kutoa sadaka nimeshatakasika. Hata kama Jumapili siku katikati nimekuwa mlevi, lakini ikifika Jumapili nitaomba msamaha na nitoe nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hivyo hayo mawazo yalikuwa ya wale waamuzi wa Sodoma, sababu walikuwa wanajua tukishatoa tumetakasika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaangalia ndani ya ile sadaka kuna malengo gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anatoa ili aonekane, mwingine anatoa ili ashinde kesi, mwingine anatoa ili anyanyase mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unasikia sadaka yenu ya ubatili. Yaani yale malengo ambayo yako ndani ya sadaka ni ya kumnyanyasa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anasema tutake amani, tusimnyanyase mjane, tusimnyanyase yatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akasema ya kwamba mnapokuja mbele yangu mkikunjua mikono yenu imejaa nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza shindwa, mbona anasema imejaa damu? Kwani wauaji? Hao watu si wauaji, lakini ni wauaji wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wanapofanya ile, kuna roho zinaumia, na zile roho zinaumia ni sawa na damu inayoumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya malengo yao si sawa na malengo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimetangulia kusema kanisa la Super Power huwa halina ujanja katika huduma zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua ukishaanzisha ujanja ndani ya kanisa, ni sawa watu watatoa pesa, ni sawa watu watajenga kanisa, lakini upako wa Mungu utakuwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kanisa litabaki jengo nzuri kubwa ambalo halina upako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika ujenzi pastor ametumia ujanja mpaka ikajengeka. Upako utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujenzi pastor aliibia washirika kukajengeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mjui pastor ni waizi saa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui pastor ni waizi?
Najua.
Mnajua? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua nikija hapa niseme we dada toa, Mungu amesema toa bati 20. Sasa unajua wewe utatetemeka, Mungu amesema nitoe bati 20. Sasa ukishaleta ile bati utakuwa unafikiria nini kwa akili? Yule amekuwa kiroho kama mimi, ukiniambia Mungu amesema nitoe bati 20, naenda kando nauliza Mungu ulisema nitoe bati 20, kama ni wewe ziko wapi nichukue? Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu najua kama ni Mungu amesema utoe, anajua utatoa wapi hiyo pesa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu amesema ujenge, anajua hiyo nyumba utajenga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu ni unajua sasa unakuta watu wanasimama, we wa 20,000 pangeni hapa, wa 30,000 pangeni hapa. Yaani ni mtu ameshapiga mahesabu, anajua nikipata watu wa 20,000 wanne, na ameshapiga mahesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anapiga akiangalia nani ako na kazi nzuri hapa. Aha, Petronila ako na kazi nzuri. Mama ako na kazi nzuri. Sasa kwa akili yake anajua nikisema watu wa 30,000 nitapata Petronila, nipate huyu, nipate Eliza, nipate. Sasa anachagua watu kama wanne, anasema 30,000 niko na watu wanne. Sasa hiyo ni laki na imeshajaa.
Hiyo ni cheki.
Hiyo ni cheki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua kweli anataka kujenga kanisa, lakini ile njia anataka kujenga nayo sio. Anataka abaki na sifa, ni mimi nilijenga, lakini ile sifa haina upako wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haja gani uje kwa kanisa nzuri liko na tiles, unaingia ukiwa mgonjwa, utoke ukiwa mgonjwa. Sasa kanisa inakusaidia nini? Ama unaenda kanisa ni chama. Unajua watu wamefanya kanisa kama chama. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Nisipoenda naenda maombi huku, lakini nisipoenda kanisani mchungaji atasema. Kwa hivyo lazima niende wani mark register nilikuwa kanisani, alafu nitakuja kwa maombi baadaye. Sasa ni chama. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Watu wamefanya kanisa kama chama. Kanisa si chama. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hapa saa nyingine hapa tunajaa mpaka wengine wanakaa nje. Saa nyingine tukija unakuta hatujajaa. Mpaka saa nyingine mpaka tunafukuza watoto, endeni mkae nje. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa ndani ya Super Power tunafundisha watu kumjua nani? Mungu. Ukishamjua Mungu, sisi hatuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwauliza swali. Mimi niko hapa nifanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu atataka kanisa lijae niwe na washirika 1000, ni Mungu atataka. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Tuseme kwa mfano, yule dada mwenye alikuwa anatoka Python Hill. Hello. Alikuja huku akawa anatafuta kazi. Hapa Eldoro nani angemwandika kazi? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maombi akaenda kazi wapi? Mombasa. Sasa utamwambia asiende, atakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kazi wapi? Mimi nashukuru nimetamka jambo likafanyika. Hiyo ndio malengo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati wewe unataka sasa nataka niwe na washirika 30. Kwanza Biblia inasema kama uko na wengi hiyo hesabu utaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nafanya mapenzi ya Mungu. Kama huna kazi, Mungu akufungulie kazi mahali popote. Mimi sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hawa watu walikuwa wanafanya mambo kwa ubatili. Na ndio sasa labda mwingine alikuja kwa kesi akatoa, na alipotoa mwenye alinyanyaswa akajiua. Hiyo si ni shida? Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno linasema hawa watu waondoe kikwazo ambacho wako nacho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu kama mimi, unajua ukikua kiroho hautalaumu mwanadamu.
Yesu asifiwe. Ukikua kiroho hautalaumu nani? Mwanadamu. Kitu cha kwanza unafaa kujua hapa kuna kosa mahali. Hiyo huo unaweka kwa akili, kuna kosa mahali. Unaanza kutafuta kosa, usipoliona enda tu mbele za Mungu, omba Mungu akusamee. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unajua mimi hii Biblia saa ingine mimi naiangalia mpaka nasema Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu haya mambo yote ndiyo tupatikane katika ubaya, huwa kuna tatizo mahali ambalo hatulijui. Ili tupatikane katika ubaya, kuna jambo Mungu anataka kufanya na lazima apitie kwa huo ubaya ndiye afanye. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine umedharauliwa, na Biblia inasema Mungu anatumia vitu vilivyodharauliwa kuviaibisha vile vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatutaki kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unanidharau, unajua mimi ni muombezi. Hata mtu hafai kujua wewe ni muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua nini? Saa ile unadharauliwa, jua tu Mungu kuna mahali amekuweka. Ambia Mungu wakati wako ndio wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua wengi tunapitia tatizo, kumbe kuna kitu tuliweka katika ulimwengu wa kiroho na tukasahau, hatujaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Biblia inasemaje? Nisamee vile mimi nisamehavyo. Na kama husamei, usinisamee vile mimi sisamei. Siko hivyo opposite ama vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi vile mimi kile kimenifanya nimekuwa kihuduma ni jambo moja mimi hufanya. Sikuwahi kumlaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuwa nilikuwa namlaumu Mungu, mbona mimi naomba, mbona unisaidii, mbona Mimi najua hapa kuna mahali Biblia inasema Mungu aliwachukua akawaweka mikononi mwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa hiyo lugha? Kama Mungu amekuchukua amekuweka mikononi mwa adui, unatarajia nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kama lile jambo gani lenye Mungu aliona akakutoa ikabidi akupeleke kwa maadui, hilo jambo ndio unafaa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo ndio unafaa kufanya nini? Kutubu. Saa zingine Mungu amekuweka mikononi mwa maadui ili maadui wajue una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchawi anakuroga, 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 haufi, bado huko tu unaendelea. Anashinda huyu mtu anang'ang'ana, anang'ang'ana, bado haufi, bado huko. Anang'ang'ana na nani anakulinda? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mahali Mungu aliuliza, ni jambo gani ngumu ambalo mimi Mungu siwezi? Lile ligumu kabisa, lile limekutatiza, unaona hili Mungu hawezi. Ni lipi? Kitu cha kwanza, ukiona jambo limekaa muda mrefu, kitu cha kwanza omba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba Mungu msamaha vizuri, mwambie Mungu, najua nimekukosea mpaka mahali nimefika umeniweka upande huu. Mimi ninakuomba msamaha.
Na uombe msamaha vizuri, ili ule msamaha wako ukikubaliwa na Mungu atakutoa huko, akutoe akuweke mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakuna jambo linatendeka chini ya jua ambalo Mungu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Kwa hiyo ni wewe uombe, sababu hapa Eldoro huwezi endelea bila maombi. Kuna watu wawili, uende kwa shetani ama kwa Mungu. Lakini huu mwaka nilitangaza nikiwa hapa nikasema, kama ni kuvuna maharage tuvune wote. Halo? Kama ni kuchomeka tunachomeka wo. Si ati shamba langu limechomeka, la jirani hapo liko na maharage mazuri. Kwani shamba tofauti iko wapi hapa na hapa? Maji tunapangiwa wote, tunanywesha. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa hivyo kuna vitu lazima tufanye nini? Tung'ang'ane kuongea na Mungu. Akianza kutenda moja baada ya nyingine, kuwa makini, mpe ile yako ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa ni wewe, ukiona Mungu ametenda hii moja, sasa mpe ile ngumu yenye unaona hii umekaa nao muda mrefu imekushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua kuna mambo unakuta tunaomba ndio na tunaomba vizuri, lakini mikono yetu iko na damu. Tunaomba vizuri, lakini nafsini mwetu kuna kikwazo. Tunaomba vizuri, lakini unakuta maendeleo hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hataki pesa hapa? Nani hataki pesa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hii dunia usipopata pesa, hata wenye wanatunyanyasa katika Kenya wana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mtu anaweza kukunyanyasa kama hana pesa kukuliko? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa leo tunauliza Mungu, kwa nini hatuna pesa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishamuuliza Mungu, Mungu atakupa sababu, na kama kuna pesa yako atakuonyesha mahali pesa iko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kama kuna pesa, Mungu atakuonyesha mahali pesa iko. Lakini kwa vile hatujamuuliza ni kulalamika. Sasa Mungu anashangaa, sasa huyu nitamsaidiaje? Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu ni nini unataka. Kuwa kama watoto. Mimi napenda watoto saa zingine. Mtoto anakuja tu, mama, Jumatatu wazazi shuleni, na anatoka anaenda. Hakupi maelezo. Halo? Si anakuja sasa, mama, Jumatatu wazazi shuleni. Yeye ameenda mchezo zake. Tunataka watu ambao wataokoka design hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaenda kwa Mungu wako unaambia Mungu, niko na shida hii na shida hii, sijui nimekukosea wapi, ndio hii shida inipate. Kama ni majaribu, nipe uwezo wa kushinda. Kama nimekosa, naomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na tena kitu kingine unafaa uambie Mungu ni kwamba ninajua hili jambo labda kuna maroho nyuma yake, na yale maroho ambayo yako nyuma ya hii jambo yakifanikiwa, kuna watu wako nyuma ya hayo maroho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wale watu ambao wako nyuma wa hayo maroho wakajua ya kwamba wewe ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua wewe unaweza kuwa humjui Mungu, na kuna mtu anakuendea kinyume, yeye ndiye atajua una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Yeye ndiye atajua. Wewe unaweza kuwa unaona vitu ni kawaida tu, lakini kuna mganga mahali amejaribu kukufanyia uganga haujakushika. Sasa anajaribu kutafuta, mbona huyu mtu namroga na hashikiki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu wengine ni wajanja, wakishaona wanakuroga ushikiki, wanakuja wanajifanya marafiki. Unakuta tu all of a sudden mtu ametoka tu ameanza tu dada vipi, akikuta dukani anakupa sukari robo. Na ule dada ni mzuri. Akikuta mahali au unanunua ni mboga au usilipe, nitalipa. Yaani anatafuta ushirikiano ndiye akuingie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua anaroga upatikani, na ndio Jumapili niliwaambia kuna mambo mengine usipojiachilia wewe mganga hakupati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unanielewa? Na ndio maana siujiulize kama mganga ako na uwezo, kwa nini atafute nguo yako akate? Halo? Kama mganga ako na uwezo, kwa nini aje mpaka kwako nyumbani aokote mchanga asema amekota miguu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu vingine lazima wewe ushiriki ndio uganga wake ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakuta kama wewe hauamini uganga, atatumia mtu mwingine aseme wewe dada umerogwa wewe. Ndiye akuwekee mawazo ya kurogwa ndio ukuroga urogeke. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kishawaza nimerogwa. Nani ameniroga? Nimekosea nani jamani? Tayari umeshajiingiza. Sababu tayari nafsi yako imefikiria umerogwa. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna mambo lazima mchawi akushirikishe ndio uchawi wake ifanye kazi. Na ndio maana unakuta wengi wanashikwa kwa manyumba za watu wakizunguka, sababu kuna kitu wanatafuta hawawezi kuja kuchukua, lazima wewe utumike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuta mwingine kwa vile ako na biashara anaambiwa enda tu kwa mtu yeyote, kopa mzigo na usimrudishie pesa. Sasa unakuta mtu amekuja amekopa, utadai hiyo pesa mpaka useme nimekusamehe. Usisamehe. Halo? Tunaelewana? Itisha pesa yako, mkikutana itisha. Sababu watu wengine wanachukua pesa za watu, unajua ile ni pesa umempa, ni haki yako, sasa ako nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Kama unafanya biashara, mtu amekopa, na unajua kuna mtu anaweza kopa, ukimwangalia unasema huyu mtu ni vile tu hataki kunipa pesa yangu. Kuna yule anaweza kopa, ukiangalia maisha yako unasema ah, ni sawa tu, wacha tukae vile tutakaa. Lakini kuna mwingine ukimwangalia unaona huyu mtu si kawaida, kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengi tukinunua nguo, hakuna mtu anaombea nguo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe, kuna watu wanaombea nguo, ukinunua nguo ikiwa mpya, wewe unachukua tu na kuvaa. Kama ilikuwa na maroo kule ilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kisa na maana ni nguo ya mtumba, Labda mwenye alitangulia kuvaa alienda akakaa kwa mganga, wakatambika wakatambika, sasa akitokea anatokea na ile nguo wewe ulinunua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila kitu kama uko kiroho, kila kitu ni cha kuombea. Na ndio maana neno linasema kila mtu aondoe kikwazo, ili akikunjua mikono mbele ya Mungu, Mungu ashuka amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue yule unapigana naye ni saizi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu ambaye ameheshimika, halafu Mungu amemsukuma tu akusumbue wewe, ili wewe usaile utaomba, yeye akishaanguka wewe unainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue wewe ukiinuliwa na Mungu, ukikaa vizuri, hautashushwa na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Vile Yusufu aliinuliwa, kuna siku alishushwa? Si aliinuliwa mpaka mwisho? Sasa unajua sisi katika nyayo zetu Mungu anataka tuinue. Na sasa ile Mungu anataka kutuinua, badala ya kunyamaza tuinuliwe, tunaanza kulalamika na kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mstari nikisoma huwa najiuliza maswali mengi. Yesu anasema, nilikuwa hospitalini hamkuja kunitazama. Nilikuwa na njaa hamkunipa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa upande huu Yesu anasema, watu walipomuuliza ni lini ulikuwa na njaa tukakosa kuleta chakula, akasema mlipokuwa ndani na kukataa kutendea mmoja wangu kama hawa, mlinitendea mimi. Kwa hivyo tukipindua hiyo mstari kidogo, tuseme nikikutukana na mtukana nani?
Mungu.
Nikikudharau na mdharau nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ilikuwa tu ni mfano. Sasa kama mimi namdharau Mungu na ninarudi kwa ule Mungu anisaidie, na huko nimeshamdharau, atanisaidia? Kwa hiyo nitaomba sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nilisema ukitaka kuomba vizuri, toa kikwazo kwa nafsi yako. Unajua mtu kukusamehe kwa nafsi si rahisi. Hata mwingine ana nini, maji na mwagika. Halo. Mwingine anasamehe na anasema nimekusamehe usikanyage kwangu. Sasa huyu mtu amekusamehe?
Hapana.
Halo.
Eh.
Unajua kuna vitu vingine lazima tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusamehe na usikowahi kuopa kwangu pesa tena. Sitakupa. Kwa hivyo unakuta hizi vikwazo ndio vinasababisha mambo yetu inacheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu ndio inasababisha mambo yetu inafanya nini? Inacheleweshwa. Na mambo ikicheleweshwa unakuta sisi ndio tunaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tunataka kuuliza Mungu. Na nataka tujinyenyekeze kwa Mungu. Naomba mawazo yako yawe vizuri. Zile vitu ambavyo umeombea muda mrefu na havifanyiki, leo hii tunaenda kuweka kwa Mungu. Kuna mambo unayatarajia yafanyike na hayafanyiki. Leo hii tunaenda kuweka kwa Mungu. Kuna biashara ulikuwa unataka kufanya na haifanyiki. Leo hii unaenda kuweka kwa Mungu.
Kuna vitu ulifaa kununua na hiyo vitu hainunuliki sababu huna pesa. Leo hii unaenda kuweka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Lazima Mungu wetu ajue tuna shida. Na Mungu akishajua tuna shida atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari kumwambia Mungu kile unaona ni kigumu? Hicho hicho ndio tunataka uambie Mungu. 18, hebu soma 18 tumalizie. Ninamalizia tuombe.
Mstari wa 18.
Ehe.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii,
mtakula mema ya nchi,
mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ni lini ulisemezana na Mungu? Sasa mikono yetu ni michafu. Sasa unaenda leo tunaenda kusemezana na Mungu. Sababu ameshatuambia mikono yetu ni michafu, nafsi zetu ni chafu, maono yetu ni machafu. Sasa njooni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuita tusemezane na wewe, si mimi naongea na wewe unaongea. Wewe ulisemezana na Mungu lini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua huu mstari watu wanauchukua tu, sijui wanauchukuaje. Haya, njoo tusemezane. Kusemezana, nimekuja, ulikuja saa ngapi? Hivyo sasa tunasemeza. Sasa Mungu anasema njoo tusemezane. Sasa tunatakana wewe ukisema na Mungu aseme. Sasa baada ya wewe kusemezana na Mungu, Mungu amesema nini? Halo. Si tunaelewana? Sasa Mungu anasema njoo tusemezane. Yule mtu mnasemezana na yeye lazima mnaongea. Kama ni swali mnaongea maswali mkijibishana. Halo. Ama sio hivyo? Nikisema tunasemezana na wewe, si wewe unaongea na mimi naongea. Sasa kusemezana na Mungu ni Mungu aongee na wewe uongee. Halafu baada ya kusemezana na Mungu, ukitoka pale unatoka na jibu. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnataka au mnasemezanaje na Mungu? Halo. Leo hii tunaenda kuuliza Mungu maswali, kwa nini hii shida haiishi? Kwa nini hili tatizo limemaliza muda mrefu? Kwa nini hili jambo linapitia? Halafu ngojee Mungu aseme. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Unajua ukisemezana na Mungu lazima Mungu atasema. Ama wewe ndio unasema peke yako, Mungu akusikie. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki kuanzia leo usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo usiku naomba usemezane na Mungu. Na ukimkuta saa ile mnasemezana, muulize habari ya maisha yako. Wacha kusema oh, Mungu naonewa na jirani narogwa. Hiyo si kitu cha kupeleka Mungu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtoto ako shuleni ameibiwa kalamu. Amekuja kile nimeibiwa kalamu. Una nani? Kwanza hajui mwenye amemuibia kalamu, utamsaidiaje? Eh?
Kabla hujanunua. Kama unajua amesema ameibiwa kalamu na hajakwambia mnunulie.
Shasema tayari yeye hivyo amaanisha ununue.
Sasa unajua ukienda na maombi hayo kwa Mungu, Mungu anataka wewe useme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama utapatana na Mungu, uliza Mungu kuhusu maisha yako, sababu yako mikononi mwa Mungu. Muulize, angalia maisha yangu, nimeishi hivi, nimeishi hivi. Kama umeolewa, tangu niolewe, angalia nimeishi hivi na hivi na hivi. Hii shida kwa nini haiishi? Kama uko vipi, unampa hiyo shida yako vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii wiki ni ya kusemezana na Mungu, na kila mtu aseme Mungu amemwambia nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu aseme Mungu amefanya nini? Amemwambia nini? Kwa hiyo nitakana ukiomba, omba kana kwamba unamwambia Mungu na ungojee jibu. Bwana Yesu asifiwe. Inatakana, unajua ukiomba Mungu alafu kwa mawazo yako unangojea jibu na Mungu anajua huyu anangojea ni mjibu, utajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta Mungu amekunyoshea maisha, akakunyoshea mpaka useme kumbe ni hii ilikuwa inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataondoa hiyo kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki tunasemezana na nani? Na Mungu. Na Mungu aseme habari mzuri, shikamoo, marahaba. Sasa ni watu wawili wanaongea. Halo. Ai. Kwa hiyo nikikuwa shikamoo alafu mtu anyamaze. Shikamoo, shikamoo. Kuna kamtoto usiposema marahaba, shikamoo zitakuja 1000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu lazima saa ile utamuongelesha naye atakuongelesha, sababu neno limesema. Nataka ili neno ukae nalo kwa akili. Mungu unasema njoo tusemezane, niko hapa nataka tusemezane, niko na 1 2 3 4, alafu nakaa ungojee Mungu akusemee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda kuomba ukiwa tayari kusemezana na Mungu, lazima Mungu atasema. Lakini ukiomba ukilaumu watu, watu watasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa watu wakisema utasaidika na nini?